Karibuni sana. Yes. Leo E.G.M Media kuna kitu special ambayo nataka tuende tukajifunze wote kwa pamoja. Najua tumesikia story nyingi sana kuhusiana na watu kutengeneza pesa mtandaoni. Tumeona kwa baadhi ya watu wakionyesha manufaa yao, mafanikio makubwa ambayo wameyapata mtandaoni. Lakini kiukweli ni kwamba hatujui wanafanyaje fanyaje hadi kuweza kufikia hayo mafanikio. Lakini nimekuandalia ndani ya wiki hii moja, ndani ya siku 7, video ambazo ziko so amazing ambazo zina uwezo wa kukuonyesha wewe kwamba ni kwa namna gani unaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Mimi nataka tukajifunze wote kwa pamoja. Tukafanye pamoja wewe na mimi. Naamini kwa wengine umekuwa ukiona wakiwa tayari kwenye hiyo mitandao kwa muda mrefu na wametengeneza pesa, lakini hujui mwanzo wake ulikuwaje au walianzaje anzaje. Lakini kwa pamoja, hebu twende tukaanze sote kwa pamoja, tukajifunze wote kwa pamoja, tukaone kwa pamoja ni kwa namna gani mtu unaweza kutengeneza pesa na tukatengeneze wote kwa pamoja. Unaweza ukafuatana na mimi, nimeanzisha na wewe unaweza kwenda kuanzisha hatua kwa hatua. Fuatilia series hii. Today it is day 1, ndo siku ya kwanza ya lengo la kwetu. Lakini tunaenda kutumia moja ya app ambayo nimepewa sifa zake nyingi sana kwamba inalipa vizuri sana. Na app yetu inaitwa TimeBucks, ndo kama inavyoweza kuonekana hapa. Ni app ambayo iko Play Store, ni app ambayo ina offer services mbalimbali, ina offer pesa nyingi sana endapo ukienda kuitumia vizuri. Nataka kwa pamoja tuende tukajisajili, tuende tukaone kwa pamoja. Uende ukaone pia na mimi hapa nimeweza kuitumia ndani ya kipindi kifupi na nimeona manufaa yake makubwa. Hebu tuende tukaangalie wote kwa pamoja. Hii hapo nimeweza kuidownload sio muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi nimeweza kutengeneza zaidi ya dola 0.97. Lakini huo ni mwanzo mzuri, japokuwa bado ni kiwango kidogo, lakini ni mwanzo mzuri kwa mtu ambaye anaanza kujifunza kutengeneza pesa kupitia mtandao. Tunaenda kuifungua na app yetu inafunguka kama hivyo. Hapo ni mwanzoni, unaweza kuidownload kwa kupitia Play Store au App Store. Ni hapo ambayo iko mtandaoni kwa 100%. Yes, TimeBucks. Hiyo hapa nakwambia change the world one task at a time. Ni hapo ambayo inalipa vizuri na ina gift mbalimbali. Kila wiki inatoa zawadi mbalimbali hadi dola 2000 kwa wiki. Mtu unaweza kutengeneza na kuweza kulipwa. Lakini tunaenda kufungua. Kama ni una login au kama utakuwa una sign up, utabonyeza hii sehemu ya email hapa na itakuwa imefunguka kwamba utaweza kujaza hapa email ya kwako na utaweza kucreate password ya kwako. Kwamba email ya kwako utaijaza hapa, hapa utajaza password za kwako, hapa utarudia password ambayo umeijaza hapa juu. Yes, lakini vile vile hapa hivi na kuverify kwenye Cloudflare kwamba huyu anayetumia hichi kifaa ni mwanadamu na sio robot kwa 100%. Lakini kama tayari ukiwa una account yako, unaweza ukaingia kwa kubonyeza click here to log. Hii ni kwamba kila utakapokuwa unataka kuingia lazima ikulete kwenye dashboard hapa mwanzo. Ila kama utakuwa una account unabonyeza click here to log in. Sasa tunaenda kubonyeza ili kulog in, na ina search kama hivyo, kama inavyoweza kuonekana hapo. Kuna sehemu ya kujaza email, kuna sehemu ya kuweza kujaza password pia. Yes, kwa mimi hapa ambaye tayari nilikuwa nina account, nitaenda kujaza hapa email ya kwangu. Yes, ta autofill kama hivyo. Hapo hivyo nitakuwa nimeenda kwenye kulogin moja kwa moja. Yes, na hapa hivi ina kuverify kwenye Cloudflare kwamba huyu ambaye anatumia huu mtandao for now ni mwanadamu, sio robot, kwamba haiwezi kaakiwa na robot. Account yako inakuwa imelindwa kwa 100%. Hapo hivyo ndo tuna log in. Yes, TimeBucks hapo ndo tunaweza ku log in. Ukiangalia hapa hivi nimeweza kufanya ndani ya siku chache sana, lakini ndani ya siku chache mafanikio yake pia nimeweza kuyaona. Ukiangalia kwenye earning nimeweza ku earn dola 0.264, lakini pia nimepata bonus kwa kupitia TimeBucks. Huwa inatoa bonus mbalimbali. Ukiangalia basi sasa hivi nimeweza kupata bonus ya dola 0.700 na kwenye wallet yangu kunayo dola 0.96. Hii hapa ni commission ambazo nimeweza kutengeneza kupitia TimeBucks ndani ya kipindi kifupi ambacho nimeweza kukitumia kuweza kuanzisha hii TimeBucks. Lakini vile vile huwa wanatoa offer ya task mbalimbali na wanapotoa wanakuwa wanakunotify kwa kupitia sehemu yao ya notification kama inavyoweza kuonekana hapa juu.
Yes, kama hiki kibox kinavyoweza kuonekana hapa ni sehemu ambapo unaenda kupata taski mbalimbali. Kila watakapokuwa wameziweka wanakuwa wana kutumia huko na payment zake zinaweza kufanyikaje, kwa sababu mpaka kuna payment nijaribu kuifanya nadhani 3 days ago ndo kwa wameweza kuniverify huku kwenye hii email. Lakini vile vile sehemu ya ku-earn, una uwezo wa kutengeneza pesa kwa kupitia vitu gani? Kwanza kabisa una uwezo wa ku-earn pesa kwa kupitia games, una uwezo wa ku-earn pesa kwa kupitia surveys, una uwezo wa ku-earn pesa kwa kupitia task, una uwezo wa ku-earn pesa kwa kupitia offers mbalimbali ambazo huwa wanazitoa kwa kupitia TimeBucks. Lakini hebu twende tukaangalie kwenye task mojawapo, tujaribu angalau task, alafu tuone mtu anatengenezaje pesa, sababu tutakuwa pamoja, tutaenda kuona kwa pamoja. Kunayo referral gift. Kunayo referral gift ambayo nakwambia any between $0.08 up to $50 instant for friend signing up, kwamba utakapomshirikisha rafiki yako pia unaweza ukatengeneza zaidi ya dola 0.08 hadi dola 50 atakapokuwa ameweza kujisajili pia. Hiyo ni referral gift kwa upande wa TimeBucks. Lakini vile vile kwa upande wa survey nadhani yes, hapa ni upande wa survey, back to earn survey. Hapa nilikuwa sijaweza kucomplete my profile, nakwambia complete your profile to access survey, kwamba unajaza profile ya kwako, majina, taarifa za kwako, ukizijaza vizuri unakuwa umeweza ku-earn, unapata nafasi ya kuweza kufanyaje, kuingia kwenye survey za kwao au kuanza kufanya survey za kwao. Lakini vile vile kwa upande wa task nacho pia wanaulizia kitu kile kwanza kwamba please complete your profile to access this app. Sababu tuende kwenye sehemu ya complete profile. Complete profile una complete wapi? Complete profile, unakuja kwenye profile, kuna sehemu ya majina, tarehe na mwaka wa kuweza kuzaliwa. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa bado sijaweza kuvijaza. Nitajaza hapa mara moja ili tuweze kuenda sote kwa pamoja. Sehemu ya post code utajaza 255. Post code kwa ajili ya Tanzania, kuchagua nchi nadhani tupo Tanzania. Tanzania nadhani pia hata kwenye hii orodha ipo. Yes, Tanzania, Tanzania, Tanzania Republic of, utakuja utaselect Tanzania Republic of kama inavyoweza kuonekana hapa. Unachagua Tanzania. State unatoka katika mji gani? For now mimi nipo Arusha. Tuta update hapo. Hapo ni sehemu ya kuweza kuconfirm, tuta confirm. Nadhani kuna error kwa ajili ya hii postcode ambayo tumeweza kuitumia hapa. Then nitabadilisha. Yes, lakini nimeona sehemu ya postcode inazingua, ila postcode rahisi. Kama utakuwa ufahamu postcode ya eneo la kwako, unaweza ukajaza 00000 zako ziwe 4 kama ambavyo nilivyoweza kujaza hapo. Nimejaribu 255 imegoma, lakini 000 imeweza kukubali. So baada ya hapo tutaenda kwenye sehemu gani nyingine? Nadhani hapo profile imeweza kukamilika. Hebu tujaribu tena kwenye sehemu ya task kama atakuwa anauliza kitu kingine cha zaidi. Yes, baada ya kujaza pale taski zinaweza kufunguka. Ukiangalia hapa taski zipo nyingi, taski zipo za kutosha, ni wewe tu kuweza kuja huku. Ukiangalia kwa upande wa taski, ziko taski zaidi ya 112 na una uwezo wa kuearn hadi dola 11.56. Lakini mimi hapa nilikuwa najaribu tu kuwaonyesha kwa namna gani tunaweza kutengeneza angalau ndani ya wiki moja tuweze kufikisha hadi dola 5, alafu tutaitoa wote kwa pamoja tuone ni kwa namna gani tuna uwezo wa kuweza kuifikia. Twende tukajifunze wote kwa pamoja. Taski zilizopo ni rahisi sana kama ukiweza kuzielewa, sababu taski nyingi hapa ni za kawaida, zinahitaji uweze kufanya kitu fulani alafu waonyeshe. Mfano hapa naweza kachukulia taski nyepesi tu Una uwezo wa kuearn hadi dola 0.07, ambao task yenyewe anakuambia ni uweze kufollow account kwenye mtandao wa Facebook, na account yenyewe kutumia muda wa dakika 3. Task yetu ni hii hapa. Nitaonyesha jinsi ya kuweza kuifanya hii task. Twende tukafanye kwa pamoja. Kwanza kabisa tunaenda kwenye sehemu ya view. Kija sehemu ya view unaonyeshwa hiyo task ID na nini, lakini vile vile jinsi ya kuifanya. Wanataka kitu gani ili uweze kudhibitisha kwamba umeifanya hiyo task. Kwanza kabisa utakuja kubonyeza sehemu ya kuverify I'm not a robot, kwamba ni binadamu ambaye anafanya hiyo task. Utabonyeza hapo, utachagua hivi vitu kama atakavyokuwa ameweza kukuelekeza kuweza kudhibitisha kwamba ni binadamu na sio robot. Mfano kama hapa ameniambia nichague, kana maana nitakuwa nabonyeza kwenye picha ambazo zinaonyesha gari tu. Yes, nadhani ni hizo hapo. Nisha nyingine fire hydrant. Baada ya hapo imesha verify kwamba ni binadamu ambaye anafanya hiyo task. Sasa kitu kingine anakuambia kwamba ujaze proof kwamba kweli umeenda kufollow kwenye hiyo account ambayo wamekuambia. Yes, kwenye account amekwambia ndio hii hapa. Wewe kuenda kufollow kwenye hiyo account, unachofanya ni kitu kimoja tu, unabonyeza linki ambayo wamekuwekea hapo. Ukibonyeza hiyo linki moja kwa moja na kupeleka kwenye account ambayo tayari ipo kwenye Facebook ambao wanahitaji uweze kuifollow. Twende tukabonyeze yote kwa pamoja. Hapo itaenda kufunguka kama hivyo. Yes. Hapo imeweza kufunguka. Account ambayo nataka tuweze kuifollow ndo hii hapa. Tutabonyeza follow kama inavyoweza kuonekana hapo. Yes, baada ya kumaliza pale tunarudi zetu kwenye app yetu ya TimeBucks. Then tunaenda kujaza sasa taarifa zile ambazo zilikuwa zinaweza kuhitajika. Sasa pale tuliambiwa lazima tujaze proof kama ni kweli tumeenda kufollow ile account kama tulivyoweza kuambiwa. Narudi sehemu yako ya task. Ukirudi tu sehemu ya task inakupeleka kwenye ile task ambayo ulikuwepo mara ya mwisho moja kwa moja. Tunaenda kwenye sehemu ya task kama hivyo. Yes, kama hivyo inafunguka. Yes, natupeleka pale pale kwamba ilikuwa inahitaji kuweza kuweka proof. Tutabonyeza hapa kwenye sehemu ya proof, tukasema we are already am. Kwa hiyo nianze kwa consider na nyingi na wewe pia am already follow the account, kwamba tayari nimeshaweza kuweka kufollow hiyo account. Sasa tunahitaji picha, tunabonyeza ile picha ambayo inatuonyesha sisi hapa tumeweza kufollow. Yes, picha inaweza kuskaniwa hapo, imeshaweza kucomplete kwamba kweli hii picha tumeweza kuscreenshot pale. Picha yetu inaonekana kama hivyo, tumeweza kufollow account kama walivyoweza kutuelekeza. Then tuna submit for approval. Ukishabonyeza submit for approval, unakuwa umeshatuma moja kwa moja kwamba wao ndo wanaenda wanafanya tathmini za kwao. Baada ya hapo wanaweza kuletea majibu juu ya pesa ambayo unapaswa kuweza kulipwa. Hiyo hapo imeshakuja message kwamba yes, your approval have been successfully submitted for approval, your pending points have been increased, kwamba pending points za kwako zinakuwa ziko pending. Baada ya kuweza kukamilisha, basi wanaweza kukuthibitishia moja kwa moja. Hapo inaweza ikarudi pia mwanzoni. Go, unaendelea na task hivyo. Task zipo nyingi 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 nyingi, lakini vile vile pia ziko survey mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ukapata pesa ambazo ni nyingi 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 sana. Akaunti zipo nyingi, yani just ni wewe kuingia kwenye akaunti kufollow. Ukiangalia baadhi ya task nyingine zinalipa fedha nyingi, lakini nyingine fedha kidogo. Angalia mfano kama hii hapa dola 0.4, lakini ni inachukua muda mrefu, nyingine zinachukua muda. Ukiangalia hapa inachukua angalau dakika 27, lakini Credit yake kulipwa, angalau uweze kuifanya kwa siku. Ukiiweka ndani ya dakika 5 tu tayari inakuwa imesha be approved. Yes. Yes, hapo ndo tunaweza tukaishia hivyo kwa leo, lakini kwa siku ya kesho pia tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Tutaenda kufanya tena wote kwa pamoja, kikubwa endelea kufuatilia. Twende tujifunze kwa pamoja. New survey zipo nyingi, zipo nyingi sana na wanalipa so serious. Na pesa yake unaweza ukaitoa kupitia World Remit. Tutaenda kuona wote kwa pamoja jinsi gani tunaweza kutoa pesa kwa kupitia application hii hapa. Kikubwa endelea kufollow, endelea kulike, endelea kucomment, endelea kusubscribe. Welcome to welcome and welcome to E.G.M Media. Tuendelee kujifunza wote kwa pamoja ni kwa namna gani tunaweza kutengeneza pesa kwa kupitia mtandao. Karibuni sana.